E bana, kumbe Diamond Platnumz na Zuchu bado wako pamoja bana, na aliyedhihirisha hili ama aliyetoa kodi hii ni mtu wa karibu kweli kweli na familia ya Diamond Platnumz. Ndio maana watu wengi sana waligoma kuamini kwamba yale ambayo ameyazungumza Zuchu kipindi kile ni ya kweli. Wengi sana walisema kwamba ni kiki, licha ya kwamba the way Zuchu alivyokuwa anawapa majibu watu walikuwa wakimwambia kwamba hiyo ni kiki na kadhalika, huku wengine wakimtusi kwa sababu wanaona kama anawafanya watoto mara kuachana mara kurudiana na kadhalika. Zuchu alikuwa naye pia akijibu shiti. Sasa ile kujibu shiti ndio hata mimi pia ilinishtua kwamba ni kwa nini mtu awe na hasira kiasi hiki, bana, amrudishie tu, si afanye nini? Kwa watu wengi wakajua pengine ni serious kwa sababu Zuchu asinge react hivi. Kwa pengine ameumizwa kweli kweli na Diamond Platnumz, lakini kumbe jamani, labda kama hili pia nalo lisiwe la kweli. Yani bado tuendelee kuchanganywa kwa sababu tunachanganywa kweli kweli, mara unasikia hili, mara unasikia hili, lakini cha ajabu ni kwamba bado familia ya Diamond Platnumz mpaka sasa wamemnyamazia Zuchu kwenye birthday yake. Ukienda kwenye Insta story yake Diamond Platnumz, kwa maana kwamba Instagram hauoni kitu. Ukienda kule kwenye Snapchat ya Diamond Platnumz hauwezi ukashuhudia kitu chochote vile kwamba amemuishi Zuchu na kadhalika. Zuchu anaishiwa na marafiki zake tu na mashabiki zake na familia yake. Nimeona mama yake Zuchu pia kamuishi Zuchu kama mziwanda wake, lakini huku labda wale tu ambao wanafanya nao kazi, lakini Diamond Platnumz, Mama Dangote, Esma Platnumz, yaani wamenyamaza kimya. Sasa hii inaashiria kitu gani? Kupitia kwenye Instagram page yake Baba Levo kuna jambo ambalo amelifanya moja kwa moja likapelekea watu kuamini kwamba Zuchu kuna namna alikuwa anatengeneza tu mazingira pengine ya kiki, ama alikuwa anatengeneza mazingira fulani hivi ya watu sijui yani unaelewa. Na nakumbuka siku ambayo Zuchu alizungumza vile kwamba ako single sasa hivi na vitu vingine kama hivyo, Baba Levo alisema kwamba yeye anawaita kama wazazi wake, yani anapomuona Diamond pamoja na Zuchu anawachukulia kama wazazi wake. Wanasema yenyewe wazazi wangu kwa mwaka mnaachana mara 17 sijui mara 27. Aliandika hivyo kwamba ninyi yani kwa mwaka tu mnaachana mara 17 kama sio 27, kitu kama hiko. Sasa huyu huyu Baba Levo kupitia kwenye Instagram page yake ameweza kushare video, yani recorded ya video ambayo alirekodi yeye kipindi anaongea na Zuchu video call akijaribu kumuishi birthday. Sasa hapa hatujajua kama Zuchu alikuwa nyumbani ama ni wapi, licha ya kwamba tunajua nyumbani kwa Diamond Platnumz pale pia kuna studio. Sasa Baba Levo alichokifanya yeye ili kuwathibitishia umma kwamba Zuchu na Diamond bado wako sana tu, basi ni hii video ambayo Baba Levo aliweza kuirekodi ikimuonyesha Zuchu anaongea video call na Baba Levo. Na alivyokuwa anaongea video call na Baba Levo, Diamond Platnumz alikuwepo humo ndani, alikuwa studio. Bibi Zuchu amevaa vazi zuri la Kiislamu, na hii ilikuwa ni jana. Jana ilikuwa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo Zuchu nafahamu ni mtu mwenye stara, licha ya mambo anayoyafanya mengine inabidi tu afanye kwa sababu ya muziki ama kazi yake anayoifanya, lakini inapokuja swala la imani yuko vizuri kweli kweli kwenye imani yake. Yuko ni mtu ambaye anamwabudu Mungu sana na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo hapo amevaa vazi la stara hivyo, bila shaka ni Ijumaa, na ni alikuwa ana swali pengine ndio akapigiwa simu na Baba Levo. Maongezi yao hatujui alikuwa anaongea nini, lakini Zuchu yuko humble, ameongea naye kwa muda mrefu, akaenda kule studio, pengine Baba Levo alitaka kumuona Diamond Platnumz, kwa hiyo Zuchu alienda kule kumuonyesha. Sasa swali linakuja, inakuwaje Diamond Platnumz yupo karibu na Zuchu wakati tunaambiwa kwamba hawako pamoja? Na hata kama ingekuwa ni sehemu ya kazi kwamba tuseme hapa ni ofisini tuseme ama ni vipi, na kwa nini ofisini Zuchu havae hivyo? Ama ni unaona kabisa hapa ni nyumbani kwa Diamond Platnumz na Zuchu ndo amevaa hivyo, unaona. Na akaambiwa labda tu ndo nikamwone Diamond Platnumz, akaingia kule studio akamuonyesha Diamond Platnumz. Baba Levo aliandika, nina furaha sana leo kuongea na wazee wangu Diamond Platnumz na Zuchu wakiwa pamoja, happy birthday. Ehe, na hii posti ni ya jana mapema kabisa kwamba yeye ana furaha kuwaona hawa watu wakiwa pamoja ama kuongea nao wazazi wake, wazee wake wakiwa pamoja. Tena ameandika kwa herufi kubwa huku akimuishi Zuchu birthday. Sasa wengi sana wamecomment kwenye hili.
Yes, yani hivyo, lakini wengi sana wamemsifia Zuchu urembo wake na mambo mengine kama hayo. Huyu hapa alicomment akasema ila Zuchu mbona mbaya hivi au basi ndio maskini wangu unanipeleka na kuwa na wivu. Lakini mwingine alicomment akasema si umuoe wewe, Diamond wetu anapenda warembo. Unaona, lakini mwingine amecomment akasema mimi ndio maana sipendi kuongea na mtu video call. Yaani hata ukiwa na sura nzuri lakini zima kamera video call ikusaliti, mimi sitaki hata kusikia. Kwa hiyo hapo ni kama amemwona Zuchu ni hana muonekano mzuri kutokana na kwamba anaongea naye kupitia video call. Lakini huyu amecomment akasema ila Zuchu mrembo mashallah. Lakini mwingine akasema kama hujalala like hapa timpopo. Mwingine amecomment akasema kama unampenda Zu like hapa. Mwingine amecomment hapa akasema kwamba ila Zuchu ana sura mbaya kama kwapa. Mwingine amecomment hapa akasema ndio maana demu wengi nikipigaga video call usiku huwa hapokei. Mwingine amecomment akasema Zuchu ila huyu mtoto anyway. Mwingine alicomment hapa akasema sema haka kapisi ni kabovu jamani, tu anamwambia Zuchu ni mbovu. Lakini mwingine amecomment akasema jamani bora tu hawajaachana. Unaona, yani kwamba hata hili jambo limempendezesha na limemshtua, lakini pia limempa uhakika wa kwamba Diamond Platnumz ama Zuchu hajaachana na Diamond Platnumz, bado wapo. Unaona, yani kwamba bora hata hawajaachana. Mwingine amecomment akasema mbona kaanza kupata sura ya ujauzito? Unafahamu ukivaa baibui kuna namna inakubana hivi kwenye mashavu, kwa hiyo unaonekana una sura pana hivi ama nini, ndo kitu ambacho kimeonekana kwa Zuchu. Ndio maana kila mmoja anaongelea lake kuhusiana na sura ya Zuchu inayoonekana hapo. Mwingine amecomment hapa akasema kwamba mbona mimi namuona Zuchu ni mzuri sana, kuanzia rangi, jicho hadi tabasamu, yani no makeup, no surgery, no bleaching, no filter, no wig, no braid. Jamani, she is really beautiful. Hao wanaosema sio mzuri, aki they are blind with the fake beautiful, for she is the definition of beauty and self confidence. Amemaliza hivyo. Lakini mwingine alicomment akasema mashavu kama yangu. Mwingine amecomment akasema kwamba kwa hiyo huyu ndo Zuchu chuchu, happy birthday to her. Unaona, huyu anasema ila Zuchu bila makeup ni chochote tu. Mwingine alicomment akasema Zuchu mzuri sana mashallah, na hivi ndivyo tunavyotakiwa tuwe, so kila siku mikorogo, mwisho wa siku mnakuwa watu wazima, siku si zenu, nyuso zinakushikeni bana. Kwa hiyo ipo hivyo. Mwingine amecomment akasema kwamba Baba Levo ametimiza alichokizungumza Juma Lokole katika kipindi cha Mashamshamu. Alisema we kama mtoto pendwa fanya warudiane, ehe, imetimia injili walioitabiri. Baba Levo alishawahi kumwambia, I mean Juma Lokole alishawahi kumwambia Baba Levo kwamba we pale unapendwa sana, yani wanakusikiliza sana, hebu kama wameachana fanya warudiane. Unaona, eh? Na Baba Levo ni mtu ambaye mara zote sana huwa anapendelea sana wawili hawa kuwaona wakiwa pamoja na wenye furaha. Kwa hiyo hapa ni kama tayari ameshafanya kazi yake ya kuwapatanisha, wamerudiana na mambo mengine kama hayo. Jamani, mwingine alicomment akasema ila hili penzi maneno kweli yanaumba. Kila siku wanaimba wakizunguka mkoa mzima, mtusubiri sana tuachane, kuachana hawawezi jamani. Ko ipo hivyo. Mwingine alicomment akasema kikubwa hawajaachana, roho yangu. Kwa hiyo wengi sana wamefurahia hii video by the way, kuona kwamba bado wako pamoja na Baba Levo ametilia mkazo kwamba siku ya jana alizungumza nao, yani kwamba amepata furaha kuzungumza na wazee wake Diamond na Zuchu wakiwa pamoja. Msisitizo kabisa kwa herufi kubwa wakiwa pamoja, na kweli hiyo video inamuonyesha Diamond Platnumz, na ilikuwa ni siku ya jana. Unafahamu siku ya jana ilikuwa ni birthday ya Zuchu. Licha ya kwamba wamekaa kimya ili tusijue kinachoendelea kati yao, lakini they are still together. Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia bwana. Hii ni Marjo.